Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Asante sana kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Habari Kwanza. Lakini kama hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazotokea, habari za kimichezo, bila kusahau matukio na interviews mbalimbali. Na habari iliyotufikia kwenye dawati letu hivi punde ni ya kuwa Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha imemwachia huru aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili waliokuwa wamekata rufaa ya kupinga kuhukumiwa miaka 30 kwenda jela kila mmoja kwa sababu mbalimbali, kwa kuwa mrufani namba 2 Sylvester Nyengu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji shahidi namba 2 wa Jamhuri, na kutokufanya hivyo kuna wanyima haki yao ya msingi. Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi ya rufaa hiyo Ezekidia Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kuufanya ushahidi kuwa batili. Jaji amesema watakuwa huru endapo watakuwa hawana kesi nyingine kwenye mahakama yoyote. Endelea kufuatilia hapa Habari Kwanza ili tujue nini kinachoendelea katika mahakama hiyo ya Kanda ya Arusha, kama Ole Lengai Sabaya hatapatikana na kesi yoyote ile. Kwa hiyo Habari Kwanza ndio sehemu pekee ambayo wewe mtazamaji wetu unaweza kusalia kwa ajili ya kupata mwendelezo kamili na ukweli kamili kuhusiana na kesi ya aliyekuwa DC ama mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Kama unavyotazama hapo katika video, ni baada ya hukumu ya watu hao wote watatu kuachiliwa huru, Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyengu pamoja na Daniel Mbura. Baada ya watu hao wote kuachiwa huru, kama unavyoona hapo katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha, wote walikuwa wakisherekea, ikiwemo ndugu na marafiki wa Ole Lengai Sabaya.